Pole pole. Nakuchoma.
Nikirudi mniambie.
Umeha
Ah, nikirudi mtaniambia uko sawa. One, if you're not interested to get married to anybody. So unaweza jilipia kama uko na daughters as a woman.
ukiwa na daughter.
Kama uko na daughter as a woman, ndio siku yenye daughter yako ataolewa, you are allowed to eat the dowry.
Oh.
Lakini kama hujajilipia mahali na hujalipiwa mahali na mtu, daughter yako akikuja kuleta, you are not supposed to eat the dowry. You are supposed to take it to your parents. Saizi venye nani ameleta hapa Emma Shir, kama baba yake hajamaliza kulipa dowry, hastahili kukula hii pesa. Ataichukua apeleke kwa grandfather ya mama ya wazazi wa Emma Shir.
Ataleka kwa mama ya Mashir.
That is one. Secondly, you can pay your dowry if you're a single mother, you are not married, and you want to have the identity of the family.
Hata mi naweza jilipia.
Kwenyu sijui Wajaluo kama wako na hiyo, but this happened in the Gema community.
Oh.
So Emma halipiwi mahali na mtu yeyote. Emma ni yeye anajilipia na zake.
Na pesa zake.
Kuna kitu wa mama wa Kikuyu wa Gema community walikuwa wameanzisha, ilikuwa inaitwa Kamweretho. Kamweretho wanaita kwigura. Kamweretho kwigura. Wanaenda wanachukua wamama wanapelekea wazazi wao, kwa sababu maybe alizaa kama on May, nani Cindy? On May, second week of May, mama yangu alienda kujira sheria. She is a single mother.
Mamako bado ni single mother.
Na alipeleka kwa guka. Alipeleka kwa guka.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yawa, kwani bag na nolwar kono. Ng'ina ne mar love love kama. Bag mar love ma red kama. Nitie. Kwani Velma nokete kanye yawa?
Hello guys.
Aliweka hapa ndani.
Nini?
Ni vitu natafuta. Omosh. Uketo gika.
Cindy, dress yako inakaa poa. Hiyo ndio dress code.
Thank you.
That is the dress code. Unataka kupaka makeup tena?
Natoa tu jasho.
Nimeangusha iPhone. Rose leaf ni
Rose leaf ni maua.
gani hiyo?
Ni maua.
Maua ni gani?
Rose leaf.
Mbona wanaandika rose leaf?
Hii hapa.
Oh, hiyo ndio rose leaf. Oh. That means guys I'm single. Kwa juu kama sijui mambo ya rose leaf. Si demu yangu angekuwa ananiambia mambo ya rose leaf. Na ukiambia watu uko single waoni. Mko wapi? Aki si mnakaa poa. Kama kawaida, kama dawa. Ndio huyo mrembo wenyu.
Makeup imekaa makeup. Ina melt.
So kazi ya rose leaf inadu?
Rose leaf ni kupakwa kwa uso.
Nice couple. Koma. Mimi ni brother ya nani?
Ni ndugu yangu.
Huyu this is my brother. Bwana ako hapa chini. Hao ni clients wangu.
Na hiyo simu yako ni konkaje? Ni kadogo but ka kamera we kumbe ni kubwa. Hiyo ni pepa ama hiyo ni simu?
Si.
We, na haiwezi vunjika. Hebu angalieni. Guy. Sasa hizi unasoma message.
Kipiga picha. Piga hivyo.
Wow.
Hapana.
Hii ndio unaingia nao live.
Hapana. Ona. Picha yake venye inakaa clear.
Very clear.
5 Z 270.
1000.
Pesa kidogo.
Ati mi ninunue simu, hata siwezi nunua ya 100. Simu. Hey! Heri ninunue gari kubwa.
Hii gari yako ina nini yote? Nikupe funguo za gari yangu? Kuja na black iko hapo.
Haina nini?
Brolina atakupatia.
Sai mchana.
Napenda roof nini? Hii sunroof ya hii gari tu.
Sunroof. Ya sunroof iko poa.
Chris looking good. Oh, guys, unitafutie mtu wake hata mimi nitoke soko.
Mi nimetoka soko, bwanangu ako hapo chini.
Na mimi guys, mwenye ananitaka tu guys, me I'm single. Very single. Niko single. Watu wenye wamefika kwa event ya Emma ni wengi kuliko wenye wako nini. Lakini watu wanakuja. Panguza kamera.
Kamera iko sawa.
Hey, yawa. We don't look good.
Ni venye tuko ndani ya gari.
We look good to people who are seeing us in a good thing. Acha nipanguze basi. Hatukai vizuri vile. Haiko clear hata huko nje. Sure.
Yeah.
So guys, niambie.
Look, 47 minutes 7000.
Ah!
Hii ndio naangalia. Hata hiyo ukiweka sasa itaenda.
Tutachukua na wewe, tutachukua huko.
Yes, umechukua.
Yangu imekataa kunini? Simu ya hii, unajua simu hizi zenye zinasumbua, unajua?
Yeah.
Mnakaa fiti sana. Yaka kasichana nakapenda sana. Chris ni Mkamba.
Yeah. Hapana. Ni wa Murima. Na ni nyamazi.
Na nini? Unajua kwanza niko na vita na wewe.
Nimedu?
Si nilikuwa mpaka nimekuwa unfollow. So uliona?
Niliona ulini unfollow.
Kwa nini?
Juu kitu ikikuja public lazima tuongelele.
But mimi sijawahi.
Huwezi nichukia.
Mbona mimi sijawahi kuongelelea?
Mbona ulini unfollow and the thing was public.
Okay.
Ingekuwa private, hakuna mtu angeni like your brother, like your sister.
Who are you to me? Who are you to me? Why should you discuss about your brother? Mtu ambaye mnaheshimiana.
But it's in public domain. We are public figures, all of us.
So public domain is important than personal relationship.
Our relationship, we got it on public, not in private.
Sasa nikuulize, was it nice for you kuanza kusema ati niko na video MC Chris wacha niwatumie, na unaanza kuwatumia?
Ilinibamba. But I didn't send to anyone. Niliituma tu ya Kolo peke yake. Yako hata ilikuwa inakataa kuenda. Walai, ukituma inaleta dark. Inapiga tu dark. Lakini uko handsome na Mungu amekubariki. Hey. Mi hadi nakumezea. My husband is there. Sorry babe.
Woo! Hey. Okay. Okay.
Hii sherehe inaanza saa ngapi?
Saa 7.
Ulisema
Mahali itaanza inaenda 2 hours.
peke yake?
Ya tukai.
Na watu si wengi kwa nini?
Watu wanakuja, si unajua watu wengi ni wakukuja.
Oh.
Na unajua watu wakuja wanataka wanakaa kap. Wacha nipigie Emma. Nimwambie, nimuupdate ni saa 7.
Na mwende mlike video yangu. Nimepost saa hii.
Cindy amekuwa na husband wawili.
Hapana, niko na mmoja.
Ako na mmoja na anaitwa Janabi.
Na ako hapo kwa guest. Babe, unapigiwa na nani? Hebu rudi hapa.
Chris, mimi nitaingia wa mwisho ama ni kina Madu wanaingia wa mwisho?
Wewe utaingia wa mwisho.
Haya basi, kina
Nipigiwe na mtu mama. Niko hapa.
Madu waingizwe.
Hapa.
Tumesongesha tena saa 7.
Tulikuwa tuna hang.
Tuko tumehang. Are we back guys? Tuko tumehang. Kama tumehang mpaka saa hizi.
Tunaona.
Network ya huku ni mbaya. Na mbona comments zangu zinaenda?
Sana sana sana. Tumehang guys, saizi tumehang.
Hebu ni change tu nini yangu.
Iko sawa. Sasa iko sawa. Na uko na pesa
Hiyo ni $1 Ya kunini nao ati 10 ama $1 ni 100.
shilingi 10.
Bora
Mko sawa. Unajua kuna watu wajui event ya Emma Shiri ni ya nini?
Oh, ni ya dowry ama marriage?
Niwaelezea. Guys, niwaelezee event ya Emma Shiri ni ya nini? Wacha naona kama tuko. Niwaelezee guys. So Emma Shiri is doing an event, 2 in 1. 2 in 1. She's doing what we call dowry payment and parental blessings. So wacha niwapeleke nyuma kidogo niwaelezee kitu inaitwa
Kikita nkonge nini live.
something that happens in Gema community. Gema community, the Gikuyu, the Embu, the Meru and the Akamba. So in Gema community kuna kitu inaitwa kujilipia mahali. There's some few reasons why unaweza jilipia mahali. One, if you are not interested to get married. Two, net.
Isi bado. Kosa muwewa kama tu paro na. Pole pole. Nakuchoma.
Nikirudi muniambie.
Umeha?
Nikirudi mtaniambia uko sawa. One, if you're not interested to get married to anybody. So unaweza jilipia kama uko na daughters as a woman.
Ukiwa na daughter.
Kama uko na daughter as a woman, ndio siku yenye daughter yako ataolewa, you are allowed to eat the dowry.
Oh.
Lakini kama hujajilipia mahali na hujalipiwa mahali na mtu, daughter yako akikuja kuleta, you are not supposed to eat the dowry. You are supposed to take it to your parents. Saizi venye nani ameleta hapa Emma Shiri, kama baba yake hajamaliza kulipa dowry, hastahili kukula hii pesa. Ataichukua apeleke kwa grandfather ya mama ya wazazi wa Emma Shiri.
Ataleka kwa mama ya Mashir.
That is one. Secondly, you can pay your dowry if you're a single mother, you are not married, and you want to have the identity of the family.
Hata mimi naweza jilipia.
Kwenye sijui Wajaluo kama wako na hiyo, but this happened in Gema community.
Oh.
So Emma halipiwi mahali na mtu yeyote. Emma ni yeye anajilipia na zake.
Na pesa zake.
Kuna kitu wa mama wa Kikuyu wa Gema community walikuwa wameanzisha, ilikuwa inaitwa Kamweretho. Kamweretho wanaita kwigura. Kamweretho, kwigura. Wanaenda wanachukua wamama wanapelekea wazazi wao kwa sababu maybe alizaa kama on May, nani Cindy? On May, second week of May, mama yangu alienda kujirasheria. She is a single mother.
Mamako bado ni single mother.
Na alipeleka kwa guka, alipeleka kwa brother ya baba yake juu babake amepass.
Oh God, baby. Oh God. Your mother is single.
Culture is very crazy. Juu baba ya mamangu alipass, mamangu is an orphan. Juu sasa wazazi wake walipass, alipeleka kwa brother yake, malizana na yeye. Sasa hizi mamangu anaweza kula ruracio ya sister yangu.
Ati?
Anaweza kula ruracio ya sister yangu. Sister yangu akikuja kurashirio, mama yangu anaikula. Juu ashamaliza. So it happens. Mna hang. Are we still hanging, guys?
Umosi yako hapa. Simu
Simu yako, simu kutoka hapo
iko hapa. Mimi niangalie.
Are we still hanging, baby?
Network ina
Tuna hang.
Atuhang.
Network ziko sawa.
Iko sawa.
Na saa hizi tumerudi.
Iko sawa, wanakudanganya.
No, mko sawa. Hao ni watu wa Tecno.
Hebu niangalie.
So that is basically what happened. So whatever Emma is doing here, she is paying her dowry and she's getting her parental blessings from Their parents. So unaona msichana wa Emma siku yenye atafika kuolewa, Emma ni atakula hiyo ruracio, ataletea wazazi wake. I think she's doing the right thing. Una lag.
She's doing the right thing. She's doing the right.
So msicomplicate. Nisikia watu wanasema mzungu anakuja kulipa mahari. Kuna mzungu analipa mahari? Hapana, Emma ako sawa, anajua kenye anafanya. She knows what she's doing and she's not the first one, by the way, sio yeye wa kwanza and she won't be the last one to do this.
Yeah.
Hata leo kuna watu wanafanya hivyo kama weredho nini hiyo kujilipia mahari, it is happening. Chris, waelewa maneno, niulize mambo ya culture yenu ni kujibu saa hizi. For your information, Luo nation, Luo culture does not allow that.
Yeah, you.
You should know that. Kwenyu you don't allow that. In Kalenjins,
Ne, nani one
Kwetu hakuna.
they don't allow that.
Whether you are single or not.
Luhyas, they don't allow that. Even Masai, they don't allow that.
Mimi na
It's the Gema community that does that.
only Kikamba.
No, Gema community comes with Gikuyu, Embu, Meru, and Akamba. Ndio wanaitwa Gema community.
So mnajilipia mahari.
Unaweza? Do you get that, guys? The last time I checked, Nyombo is a very serious event.
Very serious.
By the way, kwa watu ambao wanakuanga very serious with traditional wedding, they are the Kalenjins. The Koito. Koito is crazy. Koito. Sitaki siwezi taka waone nini.
Usione kwa nini kwa kamera.
Wataanza ku divert stories. Koito Wakale, they can Kalenjins. Wakale wenye wako hapa, they can tell you Koito is crazy. Koito is crazy. I'm telling you for free. Kama kuna watu ambao wana follow their traditions, their culture, it's Koito. The Luos, unless I don't know about them that much, but Nyombo is another thing. How is it crazy? Because, guys, can I give you some few procedures about Koito? Koito, wamama na wababa wanadansiki kando kando, hawastahili kuwa pamoja. Mama ya bibi harusi hastahili kuwa karibu na kijana. Hamuwezi kula before wazee wasikizane kwa nyumba. Lazima wazee wakuje wapatiane ripoti ya kwamba wamesikizana kwa nyumba ndio muendelee. That's why they call me a professional MC bana. That's why they call me a interculture MC. I know so many things about this culture. Najua vitu lazima wazee wasikizane. Imagine hakuna kukula. Lazima wazee wasikizane, mzee akuje alete ripoti, aseme ya kwamba you know what, we have agreed, you can continue with the program. Are we together? Kuna kubadilishana mashuka from the groom and the bride family. Kuna zile vitu ambazo zinaletwa na familia bwana harusi na bibi harusi kando kando. Kuna zile zawadi ambazo wazazi wa bibi harusi wanapatia wazazi wa bwana harusi, na kuna zile vitu ambazo wazazi wa bwana harusi wanapatia wazazi wa bibi harusi. Hata hawashindilianagi mambo ya kufunika shuka na kutoa. Mambo ya kufunika shuka na kutoa iko kwa Gema community. Si lazima ufanye hiyo kwa Koito.
Umewaelezea. Anajua kila kitu.
Kuambia they are here, they can tell you. Elders from the Luo community, they control the Nyombo.
Yeah, the elders.
The elders from the Luo community, they control the Nyombo. They will tell the MC, this is what you will do and this is not what you will do. You will start when we say this and start and stop when we say this. They don't have disturbance. They make their own things at their own time. Bila hata kuambiwa na mtu yeyote. But they are very friendly.
So much. Na kukula.
They are very friendly. Na wanakula.
hata before anza na conversation amekula.
Asubuhi unaingia mandazi.
Natoa siri zenyu zote.
Mandazi.
Wanakula mpaka harusi yenyewe. Wanakula. Wanakula sana. So it happens. But anyway, it is what it is. The Gema community currently ndio wameleta kitu inaitwa kuna kitu inaitwa modernization.
Hiyo ndio gani?
Atu wanaweza rashia Friday wafanye sherehe nini Saturday. Kama venye Wakamba wanarashangia, Wakamba wanarashia Friday. Kama Emma, guys, something that you don't know, kama mmekuja mjue hivi mkiwa hapa, Emma alirashia jana.
Hiyo ni
Emma Shil alitoa do, alijilipia mahari.
Oh,
Leo si siku ya kurashia, leo ni siku yake mumtolee do. So ni mtafute do, usiaibike. Leo ukiitwa pale kama Cindy Baby, unataka kuona Emma Shir kudansi na yeye, elfu nyokwa, elfu ngapi?
2,000.
Elfu ngapi? Elfu hiyo ndio inaitwa hivyo, ndivyo inakuanga.
Wow.
Jana ndio alimaliza mambo yake, si ndio?
Tuta dance, si ndio?
Unaona nikiwaita before nitoe, sikiza, before nitoe Emma hapa, before nitoe Emma hapa, unasema mimi kama Cindy Baby niwekee
Nyamchenje, orera magoro nere ko. 100,000.
20,000. Unaingia una spoil nani?
100K.
Umeelewa?
He, kwani ni kesho?
Haya, mama yake jana walipewa, ako na group za wamama kama 20 watapeana, baba yake na nyinyi hivyo. Ila ni siku ya mashiri kurudishia mkono. So mshistuke sana tukichagisha, mseme nilikuja kuchagisha.
Alafu after hapa sherehe ni kulala na marafiki.
After hapa ni kusherehe sherehe 1 2 3 4 kulala, sex huko viboko.
Si unipe leo, niko na njaa. Wallahi nimekaa 3 months.
Hey, shika simu.
Eh.
Temptations everywhere.
Niko na njaa ya hiyo kitu by the way. Bwana atanibariki wakati wa utajiri wake. Nani apinge alichobariki Mungu? Nani alaane alichoweka Mungu? Tuna nene na ya washerehe inaanza saa ngapi? Hatufiki hata watu 200.
Watu ni wengi.
Ni wengi. Watu wa TikTok ndio kidogo, wajafika sana.
Watu ni wengi. Cindy uko mrembo.
Thank you.
Cindy is very beautiful in person, by the way. What about my baby?
Thank you.
Huyu bwana yako ako hapo Cindy. Cindy, unajua bwana yako ako hapo. Usinikoshanishe na mwanaume. Janabi, huyu ni kichwa ngumu. Umuelewe tu venye yako.
Ooh, MC Chris utachoma. Jaribu. Jaribu uone kama utachoma.
Huyu muelewe tu venye yako, kichwa ngumu.
Babe, wewe najua unalala na nani sahi hapo Kisumu?
Kuna demo ameingia.
Babe, nimesikia dem. Hebu fungua kamera. Eh?
Mama Lord,
Yes, nataka kucheza.
Ui. Unani Hebu fungua kamera. Hebu flip.
ni flip.
Flip.
Yeah. Tuonyeshe kila mahali.
Babe, flip.
Si unajua tu ni hii ilikuwa madaktari. Mama Lord,
Picha Cindy na Nyakware imefanana.
Nyakwara amefika.
Ah.
Ako wapi?
Ndio lazima kusema hii ndio njia kwenda Machakos. Nikienda Machakos junction. Wow, maji.
Kazuri. Vizuri.
ati niende.
Ulinde huyu msichana vizuri.
Huyu mama nampenda sana. Kipenzi cha roho.
Mana mama.
Utafanya niguze makeup.
Yeah.
Sisemi na sauti.
Siwezi shout.
From the look of things. Nanipenda.
Anakupenda. Mpaka kuna dimples.
Bwanangu. I wish to spend the rest of my life with you. I love you so much. I wish to be the mother of your unborn kids.
Thank you. I can't wait to, mom. You know I love you. Sote nakupenda.
I love you too.
Thank you.
It is not your type. 3 months ni type yangu. Hata utakuwa unang'ong'o hiyo macho yako unafanya hey. Sai si type yangu, wacha tuwashane 3 months. Anze kung'ara naingia live na iPhone. Aya kwa naingia sina Tecno. Mtakuwa unasema ni mcute.
Acha wangoje.
Muhambi. Hiyo ndio nataka. Wacha.
Anakaa kuperform.
Cindy, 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 Cindy.
Akiperform vizuri nitambaia gari next time.
Hebu tuone.
Obed.
Uko wapi?
Usiandike kitu hapo.
Hey, jogi poni mabor.
Machakos.
Sana. Lakini kanakaa vizuri.
Kaduda.
Cindy.
Si ni kaduda?
Kadudu.
Ni kadudu.
Kai.
Kani?
Alikuwa karibu.
Nini?
Amehepa saa hizi.
Yaani unasengenya tu mtu.
Yo!
Kristo msengenya niko hapa.
Sijasengenya mtu. Haya, hapana.
Anako hapa. Ana simuoni.
Hana yuko hapa.
Si waliye driver. Nimeona
Hana anakuja.
Anakuja.
ndio huyu Ann.
Nasikia
Amekuwa.
Hana ako wapi?
Guys, simu nitumie map.
Kwani uko wapi?
Nitumieni map. Nilikuwa
Haki ningelala.
Uko wapi saa hizi?
ni kama niko kwa nyumba sidanganyi ndo nimevaa.
Wasichana wengine ni kama waenda wazimu.
No, Chris, si mnajua nilikuwa na post Chris, nilikuwa na post video kwa YouTube na unajua hivyo.
Haki ningelala.
Uko kwa group ya Mashil.
Umesha post?
Uko kwa group ya Mashil.
Eh, nimepost kwa YouTube.
Uko kwa group ya Mashil.
Eh. Hakuna haja niwadanganye.
Uko kwa group ya Mashil.
Eh,
Haya, map iko hapo.
sawa.
Map iko hapo. Map iko hapo.
Aya, tupata ndio mimi sijatoka, uzuri nilimwambia sijatoka.
Okay, Peter Kioi iko hapa. Hapa ni dakika 1 hour.
Yaani si kwani
Ah, utapata tumeendelea tu.
Aki punda alikuja mapema aje?
Si ndio? Ati unipick twende tuma pin.
Aki punda alikuja mapema. Mpenye gari yangu inakaa ndege guys. Tumefika hapa within 1 hour.
Cindy ulifika saa ngapi?
Karibu hata mimi nilikimbia kwa nini?
Saa 3:30.
Wa? Tuone outfit hana. Si ni kama tu ya Cindy, si nitaona huko mbele.
With 4GR.
Ana hujapost.
Mi outfit yangu imesha trend kutrend, nimechoka.
Mwenye anasema sijapost kitu kwa YouTube, nimeweka premiere one in the next 20 minutes. Nimeweka premiere. In the next 20 minutes itakuwa YouTube.
Kioi yako wapi?
Chris, umeona hujatuonesha outfit?
Mnakosea, saizi ni saa 7 na mjafika. No, mnakosea, saizi ni saa 7 na mjafika event ya mtu.
Na alisema saa 2.
Mnakosea. Tushafanya misa asubuhi. Si tushaenda kanisani saa 3 mpaka saa 4.
Ati ana reveal mimba. Wewe ni wazimu nini?
Fanya misa. Event ya kwanza ilisha tulifanyia kanisa.
Mbona watu wanasema na reveal?
Bado uko Kilimani.
Alihama.
Ah, Kaliama.
Ako Jogoo Road.
Ako Chokolo.
So kutoka hapa hadi hapo ni karibu.
Wanasema Kioi. Hebu angalia Kioi. Konyagi si
Kioi hayuko.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.